We Zaituni. Zai.
Nafikiri sasa hivi tunapaswa tumtengeneze kwa nguvu nyingi zaidi. Tena tunapaswa tufanye hivyo kabla kujapambazuka.
Wakati mwingine ujinga wako utakuponza. Kuwa makini.
I'm so sorry Shadida. Nilijikuta tu tamaa za kimwili. Tuondoke.
Mungu wangu, nimefikaje humu?
Unasemaje Sharifu?
Naona mmedanganywa na marehemu profesa. Ila kitu kimoja tu kinachoniuma, yale yote niliyokufanyia hujawahi kuona hata moja.
Uliichukua nafsi yangu na kunifanya niwe jini na kunitumikisha kama unavyofanya ili nionekane jini mbaya.
Ila sio uje kuwa mbaya kama hivyo ulivyokuja kuwa sasa, ambavyo profesa amewadanganya.
Kwa hiyo umemuua profesa, unataka uniue na mimi?
Ndiyo.
Sawa, niue. Sharifu, profesa aliniambia wewe ni kama mimi, ila ulinizidi kidogo tu. Ila kwa sasa mimi ndo nina nguvu, kwa sababu nguvu zako ulizitumia kuzindua kiumbe kingine. Kaa mbali na mimi, usisababishe nikawa jini mbaya juu yako.
Shoga yangu.
Umekuja je nirudisha hata taarifa? Mimi si nilikutuma wewe. Hujaniambia hata umepeleka hela kule amesemaje? Reaction yake labda usoni ulivyomwambia amenituma bebi wako nikuletee hela amejibu vipi? Hujaniambia shogangu, unamaanisha nini?
Wewe si uliambiwa usitoke ndani mpaka siku 7 zitimie?
Lakini si Kasumani ametoka. Kasumani ametoka ndo maana nimetoka. Lakini mbona kama upo serious sana leo? Kuna nini kimetokea huko kulikoni?
Asumani yuko wapi?
Ndio maana nakwambia yupo, sijui. Wewe mpata wa nini? Salaima. Salaima. Nende chooni mimi kiuno jamani.
I'm sorry baby kwa kukuweka. Nilikuwa nakutafutia pesa leo niagiza. Take your money.
Nini?
Pesa baby.
Uko serious? Mimi hii hela nafanyia nini? Wakati nimekwambia mimi nina njaa, nataka nikale. Inatosha kula nini hii?
Baby, kitu usichokijua hiyo pesa mbona ni kubwa. Ukienda kwa kijelo ukimwambia nipe viazi vya bukujero unapata shindili baby. Eh? Hiyo pesa kubwa baby wangu. Unataka nikuletee shilingi ngapi?
Viazi vya bukujero? Mimi naonekana kula viazi vya bukujero? Mimi nataka nikale baga, pizza. Na unanipa hela hii? Eh?
Baby Jane sijui kakoma wapi. Nimemwomba 10,000 kanipa 5,000. Oh, mpaka natoboa asili. Okay baby, don't worry about that. If you get money, sijui nimepatia. Utanizoea. Sasa hivi najifunza Kiingereza baby. Ngoja nikatafute nyingine nitakuletea mpenzi wangu.
Sikia. Umeona mimi nilivyokuwa mrembo eh? Sio kushika vihela kama hivi. Iwe mwanzo na mwisho. Ukija kuniletea hela, niletee hela ambayo ina thamani kama mimi. Sijui unanielewa?
Basi hata nichape kisi moja baby.
Hebu nenda katafute hiyo hela uniletee hapa, hela ya kueleweka. Kama amani, kila chenyewe hiki.
Sawa, mimi nakuelewa. Mimi nakuelewa sana. Mimi nakuletea, sikia baba nikwambie. Mimi nakuletea hizi milioni 5. Lakini naomba kila kitu kiwe sawa. Sawa, sikia baba, kama uliweza kumsaidia mdogo wangu, na hili pia na imani unaweza kulifanya. Isipokuwa tu unahitaji pesa. Nakuomba unisaidie, nakuomba. Sina tegemezi jingine, nakuomba pesa. Hali yangu sio nzuri. Najua hili unaweza kunisaidia vizuri tu.
Wewe vipi? Mbona umesimama kama mnara wa Barabeli sijui Babeli sijui wapi? Au mnara wa California? Wewe nakuongelesha. Wewe Salaima, nakuongelesha mdogo wangu Lastiboni. Alafu nani kakuruhusu uzule zule mtaani na kukuta kama hivi? Wewe sitaki dharau. Changanya mbaliga zako om.
Asumani, vua hiyo pete.
Nilimwambia Don King usiwaambie hivi dagaa hivi. Jao una pastori ya pete jinshadida sijui kampa pete sijui hivi na hivi na hivi. Ona sasa ni kaka Kamau mwenyewe. Asman, vua hiyo pete. Wewe
Vua hiyo pete.
mtoto wewe nitakuzabua wewe.
Wewe. Mimi ni gangster. Wewe unanijua mwenyewe. Wewe. Changanya malika zako homu wewe. Wewe vipi wewe?
Na kama utaendelea kuwa mbishi, nitamuua mdogo wako.
Salaima. Salaima. Salaima.
Vua hiyo pete.
Hapa navua.
Kupendwa ndo huko, kupenda kuheshimiana.
Sasa hizi dada.
Salama, karibu.
Asante mzima.
Mzima.
Samahani, Asumani nimemkuta kweli?
Asumani sasa hivi mkute nyumbani? Hayupo, yupo kwenye mihangaiko yake.
Okay. Samahani, kuna mzigo wake nimemletea alikuwa ananidai. Kwa hiyo ndo hivyo.
Mzigo gani?
Kuna lake kama laki hivi alikuwa ananidai, sasa ndo nimemletea leo. Si unajua dadangu.
Oh! Yaani kichwa si kinawazaga nini maskini ya Mungu. Aliniagiza bwana wakati anatoka alisema kuna kijana atakuja hapa, si ndio alikuuzia TV?
Hapana dada, hatujauziana TV. Mie kuna laki alikuwa ananidai kama laki hivi, leo ndo nimemletea. Sasa hayo mazingira ya TV anakuja vipi?
Sio wewe?
Dada mzima kweli wewe.
Na mambo tu mengi kichwani.
Ila sio mbaya kwa sababu yeye mwenyewe alisema kwamba nisimpe mtu. Kwa hiyo siwezi nikakuachia. Na imani na wewe dada.
Nipe tu mimi ni dada yake, haina shida. Ukiniachia mimi sasa umemwachia yeye, haina shida.
Kwa heri bana.
Hivi wewe mzima kweli wewe? Umekuja na hela ulete, ukitumia hiyo hela nakwambia atakunyosha, atakuvunja hiyo miguu. Eti mtu anakuja mpaka hapa na eti mpaka aje mwenyewe. Nimepita kushoto hivi.
Wewe.
Salama.
Wewe mzee Doni. Chapo basi. Basi sasa. Basi.
Hospitali mimi nakufa.
Basi. Basi. Basi, tulia basi. Basi sawa. Baba anakuja sasa hivi sawa. Utapona, utapona. Utapona, utapona.
Asumani, vipi mbona dadako damu zinamtoka? Eh?
Bwana kaingiliwa na jini mzee wangu. Jini kamuingilia ndo hivi tena.
Ah, mwanangu Salaima. Asumani, fanya jambo basi, fanya jambo. Pete hiyo.
Ah, pete ule jini akatokea akaniambia niitupe, mimi nikaitupa. Mimi sielewi mzee.
Asumani, unaanzaje kutupa pete? Unaanzaje? Hivi unajua mimi nilivyohangaikia ile pete? Unajua mimi nilikutana wapi na jini Shadida? Ha? Unajua jini Shadida mimi nimekutana naye wapi mpaka ananiahidi kunipa ile pete? Wewe unaitupa tupa kizembezembe tu.
Kwanza sasa muda wa kulaumiana, kwanza unalaumu nini sasa? Wewe unalaumu nini uko kwa mazingira ukifanyaje sasa na wewe? Unalaumiana nini sasa mzee wangu? Yaani unalaumu tena. Unamwona mdogo wetu analani hapa hapo unalaumu tena.
Wewe unanikolomea mimi, unanikolomea. Unanikolomea?
Hivi una uhakika hapo alipo atakaa mpaka atakapojifungua na kumuua? Lakini mbona mwanzo hukuniambia hiki unachoniambia?
Ninachokitafuta ni kuwa na nguvu maradufu, na hii pia itakusaidia hata wewe katika uganga wako, na nikuhakikishie tu maisha mazuri wewe na kaka yako. Na kuhusu huyu Shadida, kesho ndiyo mwisho wake na hatima yangu inaenda kutimia.
Sawa, kama ni hivyo nipo tayari kuwa na subira. Vipi kuhusu pete?
Latifa, kaichukue ile pete pale ilipotupwa na Asumani, na pia hongera kwa kazi nzuri uliyoifanya leo, na kuahidi kukupa zawadi. Kuna basi linaelekea Mwanza, litapata ajali jioni ya leo, hivyo utakunywa damu na kusaza.
Hii pete mbona kama ya Asmani? Si ndio aloniletea Baby J. Ndio yenyewe. Hapa nikifika naenda Kisoja namchunguza Asmani ana pete au hana. Naenda pale namwambia Mlamu, nimekuletea pete yako mimi kitoto cha Mungu. Msalia mwema. Hapo unaweza kashangaa. Nakuozesha. Umeonekana ni mwema. Aigo. Nikimchukua Janeti far away. Sijui ndo nimepatia. Aigo. Kama Korea tu.
Ina maana hii pete imeshaanza kufanya kazi au kijana ana kinga?
Shemeji, I'm coming.
Asumani, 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 Asumani Kibaka, kiboko wa mbio, tani akipita watu vilio, hata hazina yetu haionekani, kwenda kuuliza bwana kaiba Asumani, hata hazina yetu haionekani, kwenda kuuliza bwana kaiba Asumani.